Na mtazamaji, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko siku ya leo baada ya yeye kuhudhuria mazishi ya jamaa wake wa karibu, Mike Mbuvi Sonko ameweza kuzua utata wakati ambapo alipokuwa akiwahutubia walioweza kuhudhuria katika mazishi hayo. Kulingana na Mike Mbuvi Sonko, ameweza kuzungumzia mswada wa fedha wa mwaka 2023. Pia ameweza kuzungumzia swala la gharama ya juu ya maisha iliyoko hivi sasa chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na Mike Mbuvi Sonko, ameweza kudhahiri na kuweka wazi kwamba ataweza kumuunga mkono kiongozi mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuendeleza maandamano yake ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, katika hotuba ambayo Mike Mbuvi Sonko aliweza kuihutubia siku ya leo, aliweza kubaini kwamba katika serikali ya Kenya Kwanza hana wadhifa wote ule. Hivyo basi serikali ya Kenya Kwanza iko na bahati kubwa kwa yeye kutokuwa katika uongozi wa serikali hiyo ya Kenya Kwanza, ila aliweza kubaini na kuweka wazi kwamba ni lazima ataweza kusimama na kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja kwa kuwa yuko sahihi endapo ataweza kuendeleza maandamano yake ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Ila ikumbukwe kipindi na wakati ambapo Sonko aliweza kutaka kuwa gavana kaunti ya Mombasa katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Mike Mbuvi Sonko aliweza kusaliti kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliyeko katika mrengo wa Azimio la Umoja na kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, hivi sasa kulingana na kauli ya Mike Sonko, endapo ataweza kumuunga kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja kwa kupinga serikali ya Kenya Kwanza, je, atakuwa ameweza kufanya jambo sahihi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.